Watubadilishie utaratibu, waite utaratibu kama wa Yanga.
Upi?
Sasa hivi jezi ya Yanga ile upate, unaulizwa swali tu unakamatwa. Mohamed Hussein alikuwa namba ngapi? Ukisema 10 unatupiwa jezi.
Namba 10.
Watuletee namna hiyo, watu wanafukuzwa mpaka kwenye majumba ya watu kwenye kupanga. Tunafanyaje? Dibiri Jones Unyamela alikuwa anavaa jezi gani? Namba 11, chukua jezi. Ukikosea wanakunongoneza.
Wanakwambia
Wanakwambia namba 11. Ili ujibu swali upate jezi. Kwa hiyo watavaa kwa sababu wameambiwa siku ya mwananchi kama mtu ana jezi asikanyage uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ah, ndio sharti hilo.
Kwa hiyo sasa kama watu watafanyaje? Wamebuni njia nyingine sasa. Ally Kamwe kasema kama una jezi ya Yanga uwezi ukanyaga Benjamin William Mkapa siku ya mwananchi.
Ndio.
Sasa watu wameleta utaratibu mpya. Ili mwana Yanga aende kapendeza na jezi yake, hata maswali atashindwa kujibu.
Yaani inabidi uwe mfuatiliaji tu.
Ufuatiliaji tu, angalia wapi magari yanapita, anauliza maswali, ukiuliza swali tu, Mohamed Hussein alikuwa anavaa jezi gani? 10, chukua. Napewa jezi.
Kumbe ni magari ndio yanapita.